Shalom, shalom watakatifu wa Mungu. Shalom tena watu wa Mungu. Namshukuru tena Bwana Yesu anatupa muda huu wa kuendelea na semina yetu ya mafundisho nzuri. Na semina yetu ilikuwa mwanzo wake ilikuwa ni tunajua mada, hatuwezi kutoka kwenye mada. Mada ilikuwa utofauti uko wapi wa mwanadamu na mtu, na huko tuko tu. Sasa leo tunaendelea na hiyo mada ndogo hiyo tulikuwa nayo ya wiki jana, ilikuwa ni mada ya shetani, roho ya shetani. Wiki tuliona shetani anaikalia kwenye vitu vitatu. Shetani anaikalia kwenye mali, shetani anaikalia kwenye dini, shetani anaikalia kwenye cheo. Sasa leo tutaona shetani kuikalia kwenye mali. Maana yake nini shetani kuikalia kwenye mali? Shetani kuikalia kwenye mali maana yake ni utawala wa maisha. Utawala wa maisha. Kwamba shetani anatawala maisha za watu. Kwenye kutawala maisha za watu, tutaona kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu, tutaona kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wake wa Ayubu sura ya kwanza. Ayubu, tuone, ngojeni tusome kidogo hapa. Ayubu sura ya kwanza mstari wake, tubebe tu mstari wa 9. Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukuzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ni kwamba shetani anekaa kwenye vitu hivi vitatu. Shetani anekaa hii kwenye tuliona kwenye mali, lakini kwenye maisha nayo shetani anekaa kwenye vitu vitatu. Kwenye maisha shetani anekaa, shetani kwenye maisha anekaa kwenye maisha, shetani anekaa kwenye nyumba, kwenye familia. Humu shetani anatawala kwenye familia. Shetani anatawala tena katika makazi za watu. Shetani anatawala tena katika mwili wa mtu, ndio mwanadamu. Shetani anakaa tena katika mwili wa mtu. Shetani anakalia pale. Na huku kwa nini shetani anatawala kwenye maisha, anakalia kwenye nyumba? Kwa sababu ukiangalia uadui wa shetani na Mungu ulianzia katika familia za watu. Shetani alienda kudanganya. Huu uadui wa mtu tukiangalia ulianzia kule, lakini kiburi cha shetani ilianzia kabla hajamdanganya mtu, kiburi chake. Hiyo tutaiona katika kitabu cha Isaya. Shetani alitamani awe kama Mungu, alitamani naye apande juu akae katika kiti cha enzi cha Mungu. Shetani alitamani kuwa hivyo, na ndipo Mungu alimfuta, alifuta katika kitabu cha wamalaika, kumfuta huyu. Huyu aliitwa zamani Lucifer, Mungu akamfuta. Na kisha kumfuta, Mungu alikuwa bado hajampa jina, lakini tena shetani anaenda kuongeza zambi yake kwenda kushawishi watu, na huko kwenda kushawishi watu na kushawishi kuchukua sura za nyoka, na ndiyo ilifanya sasa Mungu amubadilishe shetani jina, amwite nyoka, joka, shetani na ibilisi. Na ndio ilimfanya sasa shetani atupwe ulimwenguni. Ndio ilimfanya shetani atupwe na watu wake wote, atupwe ulimwenguni. Na ndio ilimfanya shetani alaniwe, kwa sababu alishawishi tu watu, alishawishi nyumba, familia za watu.
Na ndiko nako shetani wakati alikuja duniani anakuja na hiyo hasira. Kumbuka kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Kumbuka shetani alitupwa na hasira kubwa, hasira kubwa kubwa kubwa, shetani alitupwa na malaika mwenyewe anasema, ole wenu mnaokaa juu ya nchi na chini ya nchi, kwa sababu yule joka, nyoka, shetani na ibilisi ametupwa, ana hasira kubwa. Na hiyo hasira ndio inafanya leo shetani kuharibu familia za watu, inamfanya leo shetani kuharibu ndoa za watu, inamfanya leo shetani kuharibu vitu vyote vya watu kwa ajili ya hiyo hasira ya hasira. Na hasira anayo, hasira yake shetani aoneshe hasira yake ya kufunga uso, Aoneshe hasira yake ya bausa. Shetani hasira yake iko kwenye utulivu, kwenye unafiki, iko kwenye unafiki, kwenye unafiki ndio huku kuna hasira yake. Sasa kwa hiyo vile shetani huku kwenye unafiki anafanya sasa kufuatilia watu kwenye vitu, kufuatilia watu kwenye maisha yao yote, kwenye nyumba zao zote, kwenye watoto wao. Anaharibu watoto, shetani anaharibu watoto mpaka tumboni, na kila familia mna mchawi. Shetani alisha kufanya kila familia ya watu ulimwenguni lazima kuwe uchawi, kwa sababu Mungu alitoaka andiko, wazaliwa wote wa kwanza ni wa Mungu, na naye shetani anahakikisha kumuiga Mungu, na kila familia lazima kuwe mchawi, na ndio antena zake ya kila familia, mzungu, mweusi, nani nani, wote kila familia. Na kisha kuwapata hawa wale ndio wanaribu familia, anafuatilia paka kwenye mimba, bado mtoto hajazaliwa. Kuna watoto hawajazaliwa wanakula uchawi tumboni. Kuna watoto hawajui kitu chochote, na ana miezi 2, ana siku 2. Huku kwenye siku 2 utasema anajuaje? Mtu akiwa na ujauzito siku moja tu, shetani ashopata taarifa, kwa sababu conquête yake, mission yake ni ya kuharibu familia zote. Anaanza kufuatilia yule, anaweka mlinzi, anaweka mfuatiliaji wa kumfuatilia yule mama. Yule mama ana ujauzito, na ndio maana mama akiwa ujauzito magonjwa inaanza, magonjwa, vitu mbalimbali ni kwamba hiyo vitu viko nakuja, hakuna andiko iliandikwa mama akiwa mjauzito aumwe, hakuna andiko iliandikwa mama akiwa.